Be, mambo?
Inapendeza.
Eh.
Ya, tuko kwenye mwaka mpya 2026.
Mm. Mm.
Tuko na Simba yetu, Simba ya maumivu, Simba ambayo watu wenye roho nyepesi hawezi kuielewa na hawezi kuipenda. Tunaipenda watu wenye roho ngumu na football na watu wenye tunaopenda mpira, na tunasema Simba yetu tunaipenda, tutakuwa na majani, yaani iwe vyovyote vile. Tunasema kuna nguvu moja, Simba nguvu moja, na kuna nyingine Simba yetu tunaipenda, nitakula na majani.
Mhm. Unasema ile eh.
Ndio hii hapa hii, utakula tena majani.
Ah. Sasa nguvu moja imepotea sasa.
Ni kweli Simba nguvu moja imepotea, ni kweli sawa sawa, yajulikani bosi, yajulikani mwelekezaji, wanachama, mashabiki, yaani
Mm. Hadi
Mungu ndo mlinzi wa timu yetu, ndio aliobakia.
yaani Uchebe imebaki saizi, mi saizi kila nikikutana na wewe lazima umetoa sare, umepigwa chuma. Mara mwisho na Azam umepigwa chuma za kutosha, unaondoka umeacha alama tatu. Leo alama moja umepata, unaacha alama mbili mbele ya timu.
Ni kweli unanivizia mechi za Simba za ushindi, huwezi kunitafuta.
Eh. Eh. Sasa mmeshinda lini?
Simba akitoa sare unanitafuta, akifungwa unanitafuta.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo nakubariki hapo kwanza.
Sio ndo Mungu anatukutanisha wakati huu?
Yaani wewe Simba anazoshinda hata taifa hatuonane, hata KMC hatuonane, lakini Simba akifungwa akitoa sare, iwe taifa iwe KMC iwe Meja, unanitafuta kwanza.
Eh. Tunaona nani? Eh. Mm. Mm.
Ongera yako kwanza kwa hilo, unanivizia na unanipata
Asante sana. Mnafeli wapi? Mnafeli wapi Uchebe sasa ulivyotazama timu leo?
kwanza. Nilivyofeli wapi? Kabla sijatoa makosa ya viongozi wachezaji, la kwanza naheshimia kwanza mchezo wa football. Football ni mchezo wa makosa. Hakuna timu iliyofanya vizuri ndani ya miaka 20 25.
Mm.
Zipo timu nyingi hata barani Ulaya, Afrika. Kulikuwa Morocco, kulikuwa na Wydad Casablanca na Raja Casablanca, lakini kuna muda mpaka wamerudisha wachezaji wa Ulaya, wamechukua wachezaji barani Afrika, timu mbalimbali, ili mradi kurudisha ku maintain ubingwa wao au kurudisha hadhi yao.
Nataka morali iwe juu.
Ya walipata misimu iliyo wamepata tabu hao hapa ndio kuambia Raja Casablanca na wenzao, lakini Mungu kwa sisi Simba Sports maisha tunayopitia ni kweli, kama moyo kuyapokea unaweza hata nguvu za kwenda kwa mke wako isiwe nazo kutokana na maisha tunayoyapitia.
Mm. Kwa hiyo Uchebe ushazoea.
Mimi ni mtu wa football, naelewa mpira ni matukio gani. Kuna muda inabidi ushinde, kuna muda upoteze, lakini kuna wenzangu saizi kuna muda hata nguvu za kuingia kwenye ndoa hawapati kutokana na maisha ya Simba tunayopitia.
Mm.
Serious nakwambia, kuna wana Simba wenzangu saa hizi hata maisha ya kuingia ndani ya ndoa, ndani ya nyumba, wanagombana na wake zao, ila si ya Simba. Simba inatupa tabu. Simba kuna watu inashindwa kuwavumilia. Simba kuna watu hapa, kuna mtu kasahau mpaka bodaboda kuondoka kwa mguu, anaenda Mbagala, lakini kasahau bodaboda yake.
Akili uko taifa pale.
Alipofika sijui kule Kunduchi bichi ndo anakumbuka kumbe pikipiki yangu nimeacha wapi? Meja Isamuhyo. Kakodi pikipiki kurudi tena, karudi tena hapa. Kwa hiyo maisha magumu, wewe toka Meja Isamuhyo mpaka kufikia wapi? Kunduchi bichi, mtu ndo kakumbuka kumbe ni Mbagala, pikipiki yangu iko wapi? Meja Isamuhyo. Kakodi pikipiki kuja kuchukua pikipiki yake. Hayo ni maisha, watatuua, watatuumiza, watu wanateseka.
Sasa kwa Simba, hii mnakwenda klabu bingwa, hamna mchezo hata mmoja mlioshinda, na mnaenda kukutana naye na mnakwenda away. Tuambie hapo, unaionaje? Una matumaini bado?
Msimu huu palipobakia viongozi wa Simba tufungwe goli moja goli mbili, turudi nyumbani tujiulize kuhusu msimu ujao. Lakini tukikuokea au tukizamilia tunaweza kudhalilika kama ilivyo Mapinduzi tu, bora tulivyofungwa na Azam, lakini tukifungwa na mgongo wazi hawa au topolo au eboebo,
Wangetamba ingekuwa mara saba.
siku na watu wanakuja mpaka nyumbani kwetu kwa wake zetu, mmeo karudi, hajarudi, akirudi eh.
Mm.
Kwa maisha ya Simba sisi tunaipenda, na mwanao ndio mwanao, mama ndio mama, baba ndio baba, awe na maovu yote, lakini hawezi kumwacha. Kama tunaona mimi niko tayari nifunge kazi zangu zote, lakini lazima nishuhudie Simba live, sio kwenye kideo. Simba yetu tunaipenda na hatuwezi yani mechi yoyote inayochezwa Dar es Salaam, mimi wa kwanza, huwezi kunihamasisha Simba niangalie kwenye kideo, labda mkoani, lakini kama mimi mkazi wa Dar es Salaam, Simba Sports Ifungwe goli 100 mechi 17, kila mechi nitaishuhudia live, labda mkoani.
Sasa swala zima ni wachezaji ama uongozi?
Bwana, kwa saizi mimi siwezi kuwa wachezaji, lakini viongozi wa Simba kuna sehemu wamezidiwa na watani wetu. Simba saizi chukua Real Madrid ilete Tanzania, na afu chukua Simba Sports ipeleke Hispaniola, ile Real Madrid inashuka daraja, Simba kwenda kwa bingwa. Viongozi wa Simba wamezidiwa kwenye utendaji na watani wetu, sio yeyote da Young Africans ya Simba wamekamatwa kila sehemu na viongozi wa Yanga. Unapopajua wewe, mchezaji wote akija Simba akiwa anang'aa, siku ya pili ana matende mguuni, piga pasi haiendi, piga hivi haiendi. Viongozi wa Simba wajitathmini. Viongozi wa Simba wanatutia unyonge sisi wafuasi tuliokuwa nje. Viongozi wa Simba, Yanga wanakubali kufikia mechi zaidi ya tatu, wanavunja kufuli ya taifa kwa ajili ya utendaji. Simba Sports viongozi tumewapa majukumu yao, lakini bado wanyonge kwa kunyonge waliokuwa nao wa kudhibitiwa na Yanga kila sehemu, sisi tunateseka ujue. Lakini viongozi wa Simba, Yanga wako tayari walipe faini hata milioni 5, milioni 6, lakini jambo lao liende.
Golden timu yao ishinde.
Viongozi wa Simba, kuna watu wanataka Simba. Mangungu Simba kashindwa, Mo Dewji Simba kashindwa,
Hadi tajiri kashindwa,
tajiri kashindwa Simba kuimiliki. Uje SM, huyu nembo yake nyekundu alianza kuitaka Simba Sports kabla ya kuitaka Yanga. Yanga alivyokuja akampa masharti, wewe nembo yako nyekundu, ukitaka Yanga badili nembo yako nyekundu.
Ikatiwa nyeusi.
Akakubali, sababu Simba Mo kaeka kigingi. Saizi kuna waliochukua bandari yao wale wa Chiprioti sijui nani wanaitwa Waarabu hao. Tunataka nembo hii ya kimataifa. Mo na watu wake anawapa mchele kila siku, hawataki. Wamemwambia tupe timu hii, hii ni nembo kubwa kimataifa. Au namiliki bandari Tanzania saizi. Wale ni Waarabu, wana hela ya kuchezea. Mo hataki. Kuna watu wake ananunulia mpaka vitenge, mpaka ubwabwa, mpaka pilau, mpaka mashati machao.
Ananunulia akina nani hao? Akina nani?
Umeona mimi mtu wa kwanza ambaye silipiwi nauli, sinunuliwi jezi.
Au ni mashabiki wa upande wa viongozi?
Afu kwanza sio chawa. Mo ana mashabiki, ana wanachama, ana mpaka viongozi wengine.
Na unawajua
Hapana wamiliki. Mimi nimekataa kuwa mwanachama sababu sitaki kuwa chawa. Naweza kupiga hata kichwa cha kichwa ukafa dakika mbili tu. Mimi naipenda Simba. Hapa mimi nateseka. Mimi kwenye kabati langu lina futi 6. Sina, yani ukiacha jezi ya Simba, nina jezi ya timu ya taifa peke yake moja. Lakini zote ni Simba Sports. Kuna jezi zingine zile sizivai kutoka na mwili wangu. Lakini mabaya paka mke wangu hizo sizigawe. Zina karibu miaka 7, 8, 9.
Historia.
Naipenda Simba, historia yangu. Na ndugu zangu kibao kwa vijijini, lakini jezi ya Simba sizitoi. Naipenda. Mimi kila msimu sisubiri Simba Sports ishuke daraja au jezi ishuke bei ndio ninunue.
inavyotoka tu na
Yaani mimi na booking.
Una nini?
Na booking jezi ya Simba Sports inavyotoka tu. Niwekee jezi tatu. Sijalishi itakuwa 50,000, 40,000. Mimi kabatini kwangu. Yaani mke wangu, familia yangu na majirani yangu ndio shahidi. Huo sio kwa mimi sijavaa jezi. Mimi kila msimu jezi tatu ndio zangu. Kwa mateso tunayopitia sisi tunaumia.
Simba yako unaichangia.
Sema siku ipo siku viongozi, wachezaji tutakuja kupiga makofi hadharani.
Sasa mbona kama mmewapania sana.
Yaani hiyo lipo. Hiyo one day sisi tunateseka.
Kwenye kuwapiga makofi.
Tunaumia.
Lakini ni swala la muda kwa sababu dirisha dogo ndo hili na mmefanya sajili za kutetemesha.
Endapo kama viongozi hawako serious kuona tufanyie watani wetu na Young Africans, wani wanatukamata nje ndani, wanalogea timu yao, wanailoga timu yetu. Mchukue saizi ya mali aje Simba Sports, akipiga mashuti 50 golini moja, mawili yote nje ya uwanja.
Kumbe kiwango hichi sio cha wachezaji wenu bali ni kuna vitu
Wewe Mpanzu balari mtu akahitajika mpaka Ulaya, leo kila mtu anapiga nje ya box. Ebrahim
Abraham Morris.
alivyowaka dakika mbili tu watu wametoka bibi zao, cha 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 cha, ngoma jui, kila akipiga saizi.
Anatokea sana.
Kibudi alivyowafunga tu, saizi biashara zote zimeisha.
Kumbe mnajua Uchebe, tatizo
Viongozi
Sasa mzuie viongozi wanafanya jambo.
so, Wameshindwa viongozi, watukabidhi timu sisi mashabiki wenye timu yetu. Wa viongozi wengine wana mafanikio yao. Kuna mtu ana Matola. Matola bwana achii timu. Matola mwajiriwa. Hawezi kuachia timu, ndio ugali wake na familia yake. Analipwa hela Simba Sports. Yule kajiriwa na viongozi. Lakini Matola hawezi kuachia timu. Yule analipwa. Ndio kazi yake. Sijui umenielewa? Kwa viongozi wa Simba wajitathmini. Mashabiki tuko tayari lakini tunaumia.